Na Pius Mpenda ndo chuma ambacho kinanguruma hapa kwenye studio za Lokoma Radio Online, lakini pia Lokoma TV. Na kwa dakika hizi tulizobakiza hapa tupo kwa udhamini mkubwa kabisa wa tamthilia ya Wimbi.
Yeah.
Wimbi series, tamthilia ambayo imesheheni vichwa kwelikweli, waigizaji mashuhuri kutoka ndani ya Tanzania, lakini pia kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Namaanisha wasanii wakubwa kutoka nchini Nigeria wapo humu, kutoka nchini Ghana na kutoka nje ya bara la Afrika wapo humu ndani ya tamthilia ya Wimbi. Tamthilia ya Wimbi inaruka kwenye kingamuzi cha kishua, kingamuzi cha kimataifa cha DStv channel namba 160, Magic Maisha, Maisha Magic Bongo, ambako tunapata nafasi ya kwenda kushuhudia zile ndimu za ukali wa waigizaji, kwenda kuwaona pale kina Johari Chagula na wengineo. Tamthilia hii inaruka kila siku Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa. Saa sasa ni saa 4 kamili usiku mpaka 4:30 usiku, unakwenda kuangalia pale kwenye kingamuzi cha DStv. Lakini marudio ni kila siku Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa. Marudio ni saa 10 kamili jioni mpaka 10:30 jioni, unakwenda kuangalia pale. Lakini kwa nafasi ya upekee watu hawa ni wasikivu sana, wameweka siku ya Jumapili majira ya saa 5 kamili usiku mpaka jogoo anaporuka Bonanza, unapata nafasi ya kuangalia marudio ya wiki nzima ya tamthilia ya Wimbi, tamthilia ambayo inafanya vyedi sana huko upande wa kingamuzi cha DStv. Ninaye champion kwa mara nyingine tena, mfuate Instagram Pius Mpenda kama Pius underscore Mpenda, unaweza kumpata pale Instagram. Lakini mimi ni Isike Fredi Eli Kapitano, nifuate Instagram kama Isike underscore Fredi, unanikuta pale Instagram, nimejijaza tele. Lakini ukiacha hivyo ninaye mwanangu wa nguvu kabisa, mwite Kisingo Grafa, kameramani bora katika kizazi hiki cha Mama Samia, ambaye anafanya vyedi sana. Yeye mfuate Instagram kama Kisingo Grafa, kule kote utakwenda kushuhudia namna ubaya unavyofanywa kwenye upande huu wa masuala ya production. Hii ni Lokoma Radio Online, ninaye champion Pius Mpenda.
Yeah.
Muda wangu unaelekea jioni kabisa. Nataka uniambie kitu kimoja kwamba maokoto, tukienda nje maokoto yanapatikana na hakuna zile malikauli nyingi.
Okay. Yeah. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kiufupi. Pesa zipo. Ndio maana unaona mabondia wanazidi kubadilika kila leo.
Ndio.
Lakini wanabadilika kwa mabondia wanaojitambua, lakini wanajua nini wanachokifanya.
Ndio.
Yeah, kwa sababu boxing, ujue boxing ni kazi kama zilivyokuwa kazi nyingine. Yeah, ndio maana inategemeana, mtu anaweza kaa anapata maokoto mengi lakini akawa hana maendeleo, na kuna mtu akawa anapata maokoto madogo lakini akawa ana maendeleo.
Kabisa kabisa. Ni kweli.
Ila binafsi jinsi ulivyojibrand, ulivyojitengeneza katika box lake yako, ndio umeitengeneza ajira yako vile vile.
Ni kweli.
Yaani jinsi unavyoikuza rekodi yako ndivyo jinsi unavyoikuza ajira yako. Yaani ndio unavyojiongezea mshahara. Yaani unajua boxing unajiongezea mshahara mwenyewe, na boxing unajipunguzia mshahara mwenyewe.
Mwenyewe. Kama una matumizi mengi
Yeah. No, sio kama una matumizi mengi. Ukileta ujanja ujanja huku kwenye box huku, unaona huku kwenye nyota mbili huku, kwenye nyota mbili mpaka moja, ukifika mpaka moja utajikuta mpaka unaitwa kwenye mkataba ukapigane dola 2000, dola 2000, sasa dola 2000 hizo sijui milioni 5 hizo ndio unaanza umetoka kupigana labda kwenye mfano hata kwenye dola 20,000, dola 10,000, dola laki, umeona unashuka, unajikuta tayari ila inawezekana kujipandishia mshahara mwenyewe mpaka kufika kupigana hata dola milioni inawezekana.
okay, unaenda huku box rec huko napaona huko No salala. Uko huku chini. Wewe mwenyewe tu kaza tu.
Yaani wewe mwenyewe tu kazi.
Wapige watu, pandisha nyota.
Na ninachotaka ni kuwapiga tu na kupandisha nyota.
Hilo ndio jambo la msingi sana.
Yeah, so unamuona Francis nani Ngami nani yule na Tyson Fury.
Ampigana na Tyson Fury.
Yeah, umemcheck yule?
Ile bwana sasa hivi imetoka orodha, nasikia yuko nambari 10 bara dunia nzima kwenye uzito wake.
Yeah,
Na yule alikuwa anapigana mapambano ya kuchanganya kila kitu.
MMA. Alikuwa anapigana MMA.
Lakini sasa kwenye boxing rank za kidunia amepewa hadhi, anaweza akapigana na kina Anthony Joshua sasa hivi, anaweza kupigana na kina Usman, anaweza kupigana na watu wa daraja hilo.
Umeona? Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tayari amepambana, kama ulivyosema, mshahara wake umekuwa mkubwa.
Yeah. Mshahara wake mkubwa, kajitengenezea kitu kikubwa sana. Umeona? Kwa nini? Kwanza moja kapigana na superstar.
Top kabisa.
Yeah.
Tyson Fury ni kabisa yani.
Yaani top kabisa, ni namba 1 dunia.
Ya huyo mtu mbaya.
Umeona kapigana naye. Na kwa nini wamempandisha kwenye daraja hilo? Katika tasnia za boxing kikawaida kaonekana kapigwa Fury. Umeona? Ila sasa ndio ile namna gani mkubwa apewe tu bwana.
Anapambana huyu na Usman, kwa nao akiwa mpigwa leo hapa, yani tafasiri ndo nini?
Sio kweli.
Biashara ushazani mikataba kule bwana.
Tumkuze, tumpe, tumlinde. Umeona? Kwa vile vitu kama vile pale.
Unaangalia sasa ni maokoto gani aliyoyapata pale nani Francis.
Francis wakati wa kutosha sana.
Umeona? Kapata pesa nyingi sana. Sasa kutokeo cha pale yeye kashajikuza, yeye yule mtu mkubwa.
Huwezi kumpata tena kwa hela ya kawaida
Na ukifikiria kwa nini? Angalia mshahara wa kwake yeye Francis pamoja na Tyson Fury vilikuwa tofauti.
kabisa.
Fury mshahara wake ulikuwa mkubwa.
Mno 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 mno. Mbali kabisa.
Umeona kuliko ya, umeona? Kwa sasa na saizi mwenye atamfuata yule Francis ajipange.
Ajipange. Bwana Knuckles, na hii swali langu la mwisho kabisa hapa.
Yeah.
Wanasema Knuckles ndio yenye ngumi zake Dar es Salaam na Tanzania, na ndio maana kuna wakati baadhi ya mabondia wenzenu huwa kama wanawadisi hivi, kuona kama nyinyi mnajidai, mnajipenda, mnajimwaya mwaya.
Yeah. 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 Yeah.
Boxing ya Dar es Salaam na Tanzania ipo Knuckles Gym.
Ya, hakika sio Tanzania tu au Dar es Salaam, Knuckles iko Afrika. Kwa sababu nadhani umeona sasa hivi hapa ni kwa nani ananichatisha na kutoka wapi?
Bwana, mbali sana. Kuna mwamba kutoka mmoja alikuwa ni Kongo, mwingine alikuwa nje ya Kongo.
Anatoka Kongo, huyu Kongo.
Kwa hiyo tafasiri Knuckles ni kubwa.
Yeah, umeona? Yeah. Knuckles ni wakubwa, ni taasisi la Afrika, ni gym la Afrika zima.
Gym kubwa sana.
Umeona? Kwa zipo gym nyingine nzuri zenye mabondia wadogo wadogo wanaokuja wanajitahidi kufanya vizuri kitaifa, umeona? Lakini Knuckles ni gym ambayo inafanya vizuri kitaifa na kimataifa.
Wacha wewe.
Umeona? Pia katika barani hapa Afrika, Knuckles ni naweza nikasema ni gym ambayo ndio gym pendwa namba 1 barani Afrika, yani tukizungumzia pendwa namba 1.
Barani ndo gym nambari 1.
Yeah, katika boxing.
Inapendwa na mabondia na ina mabondia wenye hadhi na mabondia ambao hawapotezi mapambano nje ya nchi, si ndio?
Yes. Ina mabondia wenye hadhi. Hawapotezi mapambano kabisa.
Ndio nakwambia.
Make saa ukija ukirudi kama kwangu.
Toa ngumi bwana.
Unaona ukija upande wangu, mimi nikakwambia mimi ni bondia wa Afrika.
Una maana gani hapa?
Yaani Afrika nzima. Sawa? Usiangalie eti mtu ana nyota ngapi, ana nyota ngapi. No.
Tuko kwenye unyota.
Zile nyota zinategemeana. Umezipataje? Umezipatia ndani, umezipatia nje.
Okay. Okay.
Umezitafutaje?
Okay.
Sawa, hiyo inawezekana kuna watu wengine hawatoki nje, wanapigania ndani tu, wanakuwa na manyota mengi, matano, manane. Ila tunaangalia unaweza kuwa una nyota moja lakini kila ukitoka nje unaenda kuwapiga, ukitoka nje unaenda kuwapiga. Wewe lazima utakuwa bora tu.
Sasa wewe ni bondia wa Afrika ukiwa na maana ipi yani?
Yeah. Mimi ni bondia wa Afrika nikiwa na maana kwa sababu ni bondia shindikana, yani ndio shindikana kwa sababu nimempiga Mtanzania, nimempiga bondia wa Uganda, tayari nimeshaunganisha Afrika. Nimempigia Uganda huko, kwa sisemei ndani. Malawi nilimpigia ndani.
Ndio.
Huyo namweka pembeni. Nataka nikuizilishie kwa nini mimi ni bondia wa Afrika.
Na kwa nini bondia shindikana?
Yeah, kwa nini bondia shindikana? Nimempiga Morocco, nimempigia Uganda. Morocco ni bondia wapi? Morocco ni wapi?
Uganda, Dubai.
Morocco nimempigia Dubai.
Bondia wa Afrika huyu.
Afrika. Umeona? Haya, nimempiga bondia wa Ulaya, Uturuki.
Uturuki. Naona kazi.
Funga hapo. Tayari nimeimaliza Afrika. Nimeingia Ulaya sasa duniani.
Okay.
Umeona? Kwa sasa nimeshaweza kuwamiliki mabondia wote wa, yani mzunguko mzima. Umeona? Kwa sababu unajua
Hii hatari.
ili upate ugali lazima uchukue maji, upate unga, sawa, pia upate na moto.
Ndio. Kabisa.
Umeona? Unapata ugali. Kwa sasa mimi naweza nikakwambia kwa nini Afrika, ina maana si hizi zimeungana hizi manani yameungana.
Kabisa.
Sasa ndio maana tumeshampiga Mtanzania, tumempiga Mganda, tumempiga Malawi, tumempiga
Chapiga Malawi, piga Kazakhstan, Uturuki,
Mkazastani ambaye huyo wa Ulaya, pia tumempiga Morocco.
Morocco. Kwa hiyo kwa maana kwamba mzee wa kazi tayari umeshafunga barani Afrika. Kwa hiyo sasa ukipewa bendera ya Tanzania unabeba bendera ya Afrika yote, si ndio?
Yeah. Yeah, yani
Bondia Pius Mpenda ni bondia anayewakilisha bara zima la Afrika.
bara la Afrika naliwakilisha mimi kiujumla, ya katika upande wa masumbwi.
Au sio? Bwana
Kama kuna bondia mwingine Alabishi, Tanzania mwenye Alabishi, baridi. Mimi namwambia baridi.
Wewe unabisha? Pius Mpenda huyo anasema yeye ndo bondia anayewakilisha vizuri bara la Afrika, ameshawapiga mabondia kibao wa Afrika na sasa amehamia huko duniani na tayari ashaanza na bara la Ulaya, ashamkalisha.
Kama kuna yeah. Yeah.
Kwa tutegemee kuona mabondia kutoka nchini mabara ya Amerika huko, huko nchi Austria huko, huko Pacific wajiandae.
Yeah.
Pius Mpenda na mkakati wa kuitawala dunia nzima kwenye upande wa boxing.
Yeah.
Mimi ni Sike Freddy bwana, hapo mkanda kwanza. Huu mkanda bwana ndo nimeambiwa bwana. Huu nataka niushike kabisa, nibukizie vizuri hivi niupate kuushika maana hapa mimi nauona vizuri bwana.
Okay. Yeah.
Bwana, huu ndo mkanda ambao ulikuwa unapiganiwa leo hapa kwenye studio za Lokoma Radio Online, na mshindi ni Pius Mpenda akiwa ameushinda mkanda wake wa uzito wa kilo 76, uzito mkubwa kabisa, bingwa wa dunia huyu Pius Mpenda, na tuko naye hapa na mazungumzo yetu yametamatika kama hivyo. Naweza kusema shukrani zirudi kwa wadhamini wetu. Tulianza na Lawama series ambayo inaruka pale kwenye kingamuzi cha Azam. Siku ni Jumatatu mpaka Alhamisi, saa ni saa 1 kamili mpaka 1:30, na marudio ni saa 3 usiku mpaka 3:30 Jumatatu mpaka Alhamis. Lakini kwenye dakika 15 za pili hizi tulikuwa na udhamini mkubwa kabisa wa tamthilia ya Wimbi ambayo inaruka kwenye kingamuzi cha DStv, Maisha Magic Bongo channel ya namba 160. Lakini pia muda ni saa 4 kamili usiku mpaka 4:30, na marudio ni saa 10 kamili jioni mpaka 10:30 Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa na Jumapili. Pale wamekutengea muda mzuri kabisa kuangalia marudio ya wiki nzima kuanzia 5 kamili pale usiku mpaka mtondogo. Lakini ukiacha hivyo, shukrani za dhati ni kwa Pius Mpenda ambaye yeye ametenga muda wake kuzungumza na sisi. Lakini kwa nafasi ya kipekee shukrani za nguvu ziende kwa Kisingo Grafa. Lakini pia moja mwanangu bila kumsahau mwanangu wa nguvu kabisa Jose, yuko pale. Lakini pia mwanangu Icon wanamani ambao wao ndio wamefanya kila kitu kiende sawa sana. Sauti hii ni ICK Fred the L Capitano, mzoni pe chafu nikupe safi, ukinipa nyeusi na kupa nyeupe inong'aa kama tishu. Kwetu sisi ngumi tumechagua. Waswahili wana msemo kwamba kila kizuri tunachokiona kwenye macho kilipitia maumivu mengi sana.
Yeah, sahi.
Sina cha kuongeza Pius Mpenda, naomba niseme kwamba shughuli yetu imetamatikia hapa.
Yeah.
Nipe dala.
Mimi bwana ni shukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza hili salama, lakini nina mawili matatu maombi kwa Tanzania.
Amin. Amin. Kabisa, karibu sana. Karibu sana.
Pia kwanza niwashukuru watu wangu wa Katavi, Mpanda, kwa kuendelea kunipa support.
Ndio.
Lakini pia niombe serikali ya Tanzania
Kabisa kabisa.
ikiongozwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan iweze kutusimamia katika michezo.
Ndio.
Pia niwaombe kamisheni ya ngumi za kulipwa TPBRC pamoja na baraza la michezo BMT
Sawa. Ndio.
waweze kuangalia kwa upande mwingine kwa kosa la ndugu yetu Hassan Mwakinyo,
Sawa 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 sawa.
waweze kumpunguzia adhabu ili aweze kujiendeleza na shughuli zake za ngumi.
Kabisa.
Niombe ni kama ombi pia, nimeona mpaka mahakama ya Kisutu inaweza kumtumia Samas kwa kupitia magazeti.
Ndio.
Ila pia wanajua sisi ni binadamu, lakini sisi michezo yetu ni ya kupigwa vichwani. Tuna matatizo yetu, tuna mapungufu yetu. Kwa hiyo waweze kutuvumilia sana kwa kila mabaya tunaweza kuwa tunayafanya.
Ndio.
Kwa hiyo mimi rai yangu kubwa niombe nitumie fursa hii kumwombea msamaha Hassan Mwakinyo.
Sawa sawa.
Ikiwezekana hata ndugu viongozi wa kurugenzi wa PAF Promotion wasifike mbali sana na kijana bondia Hassan Mwakinyo, kwa sababu naye pia ni bondia mzuri, ni bondia ameweza kuliwakilisha taifa vizuri.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo ningeomba waweze kumpunguzia adhabu, ikiwezekana PAF Promotion, wakurugenzi wa PAF waweze kukaa naye chini Hassan Mwakinyo, kwa zile kosti walizozitumia, basi wajue wanamsaidiaje Hassan Mwakinyo, kama itawezekana kuzipunguza kidogo au wazipunguze, au kama itawezekana basi aruhusiwe kuendeleza na michezo ya ngumi ili aweze kuweza kuwalipa taratibu taratibu pesa zao.
Sawa. Sawa.
Lakini wakisema wamshikilie, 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 basi wanaweza kaa tayari wamemtoa kwenye reli, halafu hakutakuwa hakuna faida yoyote. Yaani mimi Hassan Mwakinyo akipata hasara, akipotea kwenye ngumi, sina faida yoyote, sina hasara yoyote. Lakini kwa nini apotee kwenye ngumi wakati ana familia, anategemewa yule?
Sure.
Umeona? Kwa mimi niombe serikali ya Tanzania, mimi ni bondia namba 1, ni bondia bora Afrika ambao naiwakilisha Tanzania vizuri.
Ndio. Ndio.
Hassan Mwakinyo ni bondia mwenzetu, ni bondia mwenzangu mzuri, naye pia ni bondia ambaye alitokea kuiwakilisha nchi vizuri na anapenda hata yeye pia kuendelea kuiwakilisha nchi vizuri, lakini kateleza kwa bahati mbaya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tusimhukumu kwa yale mabaya yake aliyoteleza, ila kikubwa tuangalie kwa upande mmoja ama mwingine ili tuweze kujua tunamsaidiaje Hassan Mwakinyo. Tusimkandamize sana. Kwa kikubwa ni uongozi wa serikali, pia mahakama ya Kisutu najua, naamini mahakama tukufu kabisa ile, mahakama kubwa kabisa, iweze kuangalia kwa upande mmoja au mwingine, iweze kumsaidia bondia Hassan Mwakinyo.
Pia lakini najua yenyewe inaweza ikazungumza na wakurugenzi wa PAF Promotion waweze kuwasuluhisha tu, wakae chini wajue kama basi Hassan Mwakinyo kama anadaiwa milioni 100, 200, 300, basi wakae chini wamwambie mdogo wetu tunakuomba basi tupatie nusu hasara kiasi hiki. Lakini kwa upande wa TPBRC na wenyewe wamempa kifungo cha mwaka mmoja na faini isiyopungua kama milioni 1. Naamini kwa sisi maboksa milioni 1 sio kitu.
Ndio.
Tuna uwezo wa kuilipa tu vizuri. Ila ningeomba hata wao wangeweza kumtolea ile adhabu ya kifungo cha mwaka mmoja ili hata yeye aendeleze shughuli zake za boxing. Umeona? Kwa sababu ukimpiga kifungo alafu ukampiga faini, sitegemei kwa bondia anayetegemea mchezo wa kupigana kama anaweza kailipa pesa.
Ngumu sana.
Ni ngumu. Mfano mimi saizi, mimi mwenyewe nakwambia ukweli, mimi ukinipiga faini ya kunifungia afu ukanipiga faini nikulipe pesa, utakuwa umejidanganya, siwezi nikakulipa kwa sababu utakuwa sina hela. Basi zaidi tu basi utanifunga. Umeona? Lakini ukinipiga faini ya pesa ukaniachia uhuru wa kuitafuta pesa, basi nitaitafuta pesa nitakulipa.
Kabisa.
Kwa hiyo niombe serikali pia, kuna viongozi wa michezo kama Mwana FA wapo, wakurugenzi.
Kabisa.
Nakumbuka tulipokuwa airport nilikuja kupokelewa na kiongozi Mheshimiwa Msigwa, pia Mheshimiwa Katibu wa BMT Dada Neema, ya walikuja kunipokea na imani yote yote watayasikia na watayapata.
Ndio. Ndio dada Neema.
Tuweze kumsaidia bondia basi Hassan Mwakinyo, sio kwa ajili ya PAF wapate hasara au Hassan Mwakinyo wapate hasara, no. PAF wapate haki yao, ila Hassan Mwakinyo na aendelee katika mikakati yake ya kikazi. Kwa hiyo mimi naiomba serikali ilizingatie hili basi iweze kutusaidia tusikandamizwe sana. Yeah.
Bwana, kwa kufikia hapo unaweza kuelewa nini maana ya utu kwenye michezo. Huyu ni Pius Mpenda akiwa anazungumza kwenye boxing, unaweza kuona labda yani wao kwenye ngumi kama waga na maelewano, lakini ukweli hawa ni watu marafiki, ndugu jamaa kabisa ambao wanaishi kwenye kiwanda kimoja cha boxing Tanzania. Na yeye kwake amepaza sauti namna ambavyo anaona inawezekana kufanyika kwa bondia mwenzao Hassan Mwakinyo ambaye tayari tunafahamu Kamisheni ya Ngumi Tanzania TPBRC walimpatia kifungo cha mwaka mmoja na faini ya shilingi takriban milioni mwenga katika kukaa kwake benchi, anatakiwa alipe hiyo fedha. Lakini pia kuna kesi ambayo inaendelea kule Kisutu mahakamani kule na kampuni ya PAF katika kudai fidia kutokana na mapambano ambayo tunajua nini kilitokea. Lakini Pius Mpenda yeye kwake anaona njia za busara, hekima zinatakiwa zitumike ili angalau Hassan Mwakinyo aendelee kwenye mchezo wake wa boxing, huku kama anadaiwa au kama kuna namna yoyote lazima kwanza aendelee kupigana ili aweze kulipa madeni mengine. Na mimi kwangu nasema maneno mazuri, usiongeze neno baya. Kwangu haya yaliyozungumzwa na Pius Mpenda yanatosha kabisa kuwa sehemu ya ujumbe mzito kwenda serikali kuu, kuanzia kwa mama yetu Samia Suluhu mpaka wizara ya michezo ambayo iko chini na mzee wetu baba yetu Dumbaro, lakini pia iko na naibu pale Hamisi Mwinjuma mwana FA, lakini BMT yupo madam pale Neema, naamini pia Pafu mzee Karigo, lakini ukija huku kwetu kwenye TPBRC yupo mzee Palasa. Naamini hawa wote ni wazazi ambao wanajua wana nafasi ya kumsaidia Hassan Mwakinyo kukua kwenye karia yake ya ngumi. Bondia hazuiwi kupigana alipe deni. Bondia anaachwa apigane ili alipe deni. Hadi wakati mwingine mimi nazima gunzi.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.